Kama kweli kilio ndiyo sauti ya pekee ambayo binadamu anastahili kutoa ili wafikie wahisani, basi familia ya Bisisu ikiongozwa na Immaculate Bisisu imeanza kutumia ili yeyote aliye na roho ya utu aingilie kati na kuwasaidia. Immaculate Bisisu amesema huenda maisha ya Edward Imali, mwanaume mwenye umri wa miaka 35, yakifika mwisho ikiwa hatapata msaada wa matibabu ya kutosha kama wanavyoagizwa na madaktari. Edward Bisisu aligongwa na watu wasiojulikana mjini Kakamega na kuokotwa na Wasamaria wema ambao walimpeleka katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo na kuanza matibabu, madaktari wasijua alikoumia.
Huyu ndugu yangu Edward. Edward alipatikana date 19 of February 2023 akiwa barabarani, aligongwa na mtu asiyejulikana. Kwa bahati nzuri, Wasamaria wema walikuja wakamchukua wakampeleka hospitalini. Then kwa hao watu kulikuwa na mwenye alikuwa anatujua akatupigia simu. Kunipigia simu nikienda, tulienda akiwa koma, tukampeleka ICU Kakamega General Hospital. Kumpeleka ICU, alikaa ICU siku 12 na akatoka. Kutoka tukaenda ward, ward tulikaa mwezi moja na nusu, then tukakuwa discharged. Tukiwa huko alifanyiwa scanning ya kichwa, akafanyiwa chest x-ray kuona tatizo ilikuwa nini ilimpelekesha kwa koma. X-ray ya chest iliona tu ako sawa, na pia scanning ikaonyesha tu ako sawa.
Akiwa hospitalini masaibu yaliongezeka, kwani mkewe aliposikia mumewe yuko hali mahututi alimuacha na kuoleka kwingine, hii ikiongeza wasiwasi miongoni mwao.
Kabla ndugu yangu hajakuwa mgonjwa, alikuwa anatusaidia kama familia, juu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatusupport na anasupport familia yake pia. Lakini wakati alipatikana akiwa mgonjwa, bibi yake alitoroka akaenda, akasema yeye hawezi vumilia. Juu wakati alisikia tu ni ICU, akasema mtu wa ICU haponi. Akatoroka akaenda, akaacha mtoto mmoja. Huyo mtoto ako grade 8. Na hata kupata hiyo pesa ya kumlipia hakuna. Muda mwingi ako nyumbani na wengine wako shuleni. So kulipia mtoto school fees imekuwa ni ngumu, challenges zimekuwa mingi sana. Kwa sababu sasa yeye ndiye alikuwa anatusaidia na hakuna mtu mwingine mwenye anaweza tusaidia kwa saa hii. Mtoto wake mtu wa kumsaidia hakuna. Sasa anakaa tu nyumbani, mwalimu akimhurumia ndiye akae shuleni.
Baada ya hapo walimsafirisha kutoka hospitali ya rufaa hadi hospitali ya kaunti ndogo ya Malava walipompima na kupata amevunjika mbavu, hali iliyowaacha vinywa wazi wasijua la kufanya. Juhudi za kurejesha ndugu yangu katika hali yake ya kawaida zimekonga mwamba, kwani hospitali wanahitaji zaidi ya nusu milioni ili wamuweke vyuma vya kushikilia mbavu zilizovunjika. Immaculate Imali anasema.
Sasa kufikia hapo ndo ikawa sasa ni changamoto, hiyo pesa hatuna, ikabidi kama familia tu tukae. Sasa tuko tu na yeye hapa, mazoezi haendi, ako tu. Tumebaki tunaulizana tu maswali juu pesa mingi tulispend wakati alikuwa kwa hospitali, alafu wakati alitoka hospitali bado huku tulikuwa tunampeleka hospitali kwa mwezi mara 5. Sasa ikawa ni changamoto. Sasa akatuambia atatuandikia dawa kama bado tunatafuta hizo pesa za kwenda kuweka chuma. Akatuandikia dawa, tena dawa bado ni expensive, tukanunua tu mara moja. Akameza hizo dawa, unameza kwa mwezi mzima. Wakati hizo pesa, hiyo nini dawa ni 1800. Akameza mwezi mmoja. Sasa kutoka hapo hakuna dawa ingine amemeza, ako tu. Maisha imekuwa ngumu, changamoto zimekuwa mingi, watoto shuleni hata kupata chakula ni ngumu, kupata hiyo school fees imekuwa ni vigumu, na hatuna mahali popote pe tunaweza tegemea.
Immaculate anaeleza kuwa wakati walihitaji usaidizi kutoka kwa marafiki, mtu mmoja tu ndiye alijitokeza na kuwachangia shilingi 500 ambazo hazikutosha kumpeleka hospitali.
Tukiwa hospitali tulijaribu kuunda WhatsApp group ili tu raise hiyo pesa walikuwa nataka ya bill, lakini hatukuweza kufanikiwa.
Kulikuwa tuna mtu mmoja alitutumia 500 na 500 hata dawa peke yake haiwezi nunua. Alafu tena juhudi, tukajaribu kutafuta juhudi za kutafuta waheshimiwa, hatukufaulu. Sasa tukaona tu kama jamii wenye tuko na sister yangu tujaribu tuone tu penye watatupatia, hapo ndio penye watatusaidia. Kwa sababu penye tumefikia kwa sasa, chuma ni tunataka 200,000, ukiweka na hiyo matibabu na kulipa madaktari tunahitaji nusu milioni at least ndio tukue tumesaidika kidogo. Tukiongeza na school fees ya mtoto wake tumlipie akae shuleni kama wanafunzi wenzake.
Msichana huyo anasema umaskini umetanda nyumbani kwao, wakisalia omba omba, kila kitu lazima waombe ndio wale, suala ambalo limewapelekea wagere majirani kwa sababu hawawezi pata chakula bila msaada wao.
Sasa tunabaki tu na hizo changamoto. Alafu tukiangalia kwa upande wa jamii, jamii nao walijitenga, hata ukipigia mtu simu mtu ashiki, hawarespond, wako tu. Sasa tunabaki tunang'ang'ana tuna huyu ndugu yetu tukiwa wawili. Though kwa saa hii sister yangu ameenda kibarua, ameniacha na yeye. Hakuna dawa ingine amemeza, ako tu. Maisha imekuwa ngumu, changamoto zimekuwa mingi, watoto shuleni hata kupata chakula ni ngumu, kupata hata hiyo school fees imekuwa ni vigumu, na hatuna mahali popote penye tunaweza tegemea.
Mimi siwezi oleka, siwezi hata kutafuta bwana kwa sababu nitamwachia nani ndugu yangu? Mimi ndio kila kitu nyumbani, kubeba, kumuosha, kumlisha na kila kitu ni mimi. Immaculate Imali anasema. Familia hiyo sasa inaomba yeyote aliye na huruma aingilie kati na kuwasaidia ili wampeleke ndugu yao hospitalini.
Edward huwezi mwacha akiwa peke yake juu lazima akuwe na ile support ya mtu kumuinua, amkalishe, amjaribu kumshikilia, kumtembeza hivyo. Sasa tumekuwa na hizo changamoto zote na mambo na pesa, na tunafanya tu kibarua. Sister yangu akienda kibarua leo, next ikipatikana ni mimi ndio nitaenda. Sasa hata kupata hiyo pesa ya kumshughulikia matibabu imekuwa ni ngumu kwa sababu hatufanyi kazi, tuko tu. Maisha imekuwa ngumu, changamoto zimekuwa mingi, watoto shuleni hata kupata chakula ni ngumu, kupata hata hiyo school fees imekuwa ni vigumu, na hatuna mahali popote penye tunaweza tegemea. Kwa sababu ile wakati mwingine tuliuza shamba nyumbani, tukauza ng'ombe, ndio tukalipa bili ya hospitali. Sasa kwa pesa za chuma hatuna hiyo pesa, hakuna kitu tutauza tuseme ndio tuende tumshughulikie. So tunaomba tu kama familia, kama kuna mtu anaweza tusaidia, atusaidie. Atusaidie at least hata akiwezekewa hiyo chuma itakuwa afadhali, kwa sababu hata hapo mtu utatoka uende utafute kibarua, kama ni kuenda utafute kazi uende. Juu sasa hata kutafuta kazi imekuwa ngumu juu mtu wa kubaki na yeye hakuna.
Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.